Duniani kwa sababu ametuumba akatuweka duniani na baadhi ya watu ambao leo hii hawakuona hii aliyekupa uhai, umeona huyu Mwenyezi Mungu, na lazima umsifu Mwenyezi Mungu. Unasikia hata majirani sasa hivi pale unasikia majirani ndio sasa wameshaweka kwamba mtu ameshachukua, Mungu ameshachukua uhai, akajiweza. Ambao ukienda katika kwenye maandiko, kuna maandiko ukienda kwenye Isaya 55 mstari wa 6 nakwambia hivi, mtafute ngali bado uko hai. Haleluya. Na muda huo ingali bado uko na nguvu ya kumtafuta, lakini ukishakufa pia ukishaugua hauwezi kumtafuta. Unasikia tu habari yake, umeugua, uko kitandani, uko hospitalini, unasikia na utabaki ukisema kwamba jamani, mniitie watumishi wa Mungu waje waniombee. Haleluya. Tuliyopewa na nyakati hii tuliyopewa, lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu muda uliopewa, tofauti na siku hii ambayo wewe bado ukienda katika maandiko ya Mathayo 3 nakwambia kuna sauti inayolia nyikani ikisema, tumtengenezeni Mwenyezi Mungu njia, tumnyosheni njia iwe safi. Haleluya. Ni njia hii ya kumuomba na kuacha na kutubu na kuacha dhambi ulizokuwa ukizifanya awali na kumrudia Mwenyezi Mungu. Ndio namna ya kumtengenezea.
Ndipo watu wale wakaogopa, wakamwambia, jambo gani tenda?
Haleluya. Maandiko inatuambia kutoka Yohana 10, Yohana